Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kionekana mashabiki wa Yanga na wasemekana mmoja wao anaitwa Sekeli, leo ni birthday yake. Kamanda Murilo Jumanne Murilo, kamanda kanda maalum Dar es Salaam, na baadhi ya wafanyakazi wa GSM pia wakionekana, bwana mdogo huyo. Yes, wengi wakiendelea kurithishwa timu, wanasema za urithi hizi kwa kifamilia huu. Yes, karibu mchezo wa nne huu na waona wakifanya hivi, walianzia Zanzibar, jezi mpya zikiwa bado zina lebo. Bazonkiza, mmoja wa mafundi wa mpira ambaye amecheza vilabu mbalimbali barani Ulaya, aweze kuwaongoza wengine. Kikosi cha Yanga hiki kionekana leo, Dickson Job anamaliza na Yannick Litombo Bangala pale nyuma tukwao. Picha pamoja na utamaduni sasa umekuwa na umezoeleka kwa Yanga. Ameitwa mtoto pale Biashara United Mara, kikosi chao James Tuba, mmoja wa magolikipa ambao anafanya vizuri, kijana wa Kiganda akianza langoni. Washabiki wa Yanga wakimuita Profesa Nabi, lakini anaitwa Nasruddin Nabi. Madenge Omari akisimama kama kocha mkuu kwenye kikosi cha Biashara United Mara. Na kwa filimbi hiyo ya Rafael Kambi ndio tunaanza dakika 45. NBC Premier League, uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga wakikaribisha Biashara United Mara kutoka mjini Musoma mkoani Mara, wakiwa wako kileleni. Yanga wanapunga punga tu AC. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana upate uhondo wa maneno maneno, lakini na burudani ya soka vile vile kutoka kwa Biashara na Yanga. Kichopo pembeni kule, gonga kichwa David Bryson, na tumbukiza ndani kwa lango la timu ya Yanga, inamtoka golikipa, nafasi gol gol gol, anapata Biashara mapema. Atupele Green anaambia subirini, subirini, subirini. Biashara njooni kwanza huku tuserebuke. Njooni tuserebuke huku. Atupele Green, uwanja una rangi ya green na anatendea haki jina na rangi ya uwanja kwa kutumbukiza goli la mapema kabisa asubuhi subuhi tu. Alikosea kichwa kile, akajikuta badala ya kuokoa anatoa assist David Bryson, golikipa katika papatu papatu za kuzuia shuti lile la Ambrose Awio, ukamtoka kidogo kamkuta Atupele Green. Ni kama amepata maji ya baridi wakati ya jua kali kama la msimu huu, unashusha tu gudu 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 gudu. Pembeni kule wakaenda kucheza watu. David Bryson tumbukiza ndani kule, anaumenya ule Abdul Majid Mangalo, ambao mpira ulishatoka nje ule. Ramadhani Chombo wa Redondo anaitumbukiza kwenye njia ndani tena kule, nafasi nyingine tena kwa Biashara United. Tupele yuko peke yake, amepewa Tupele, cheza golikipa Djigui Diarra. Amekuwa na haraka, nafasi nzuri kabisa ile ya Tupele Green, kwa assist nzuri sana ile. Yule yule aliyotoa assist ya kwanza akatoa assist nyingine kwa mtu yule yule, lakini wakati huu goalkeeper akajitupa mzima mzima, ikasaidia Khalid Aucho. Saido, Saido cheza goalkeeper anakamata James Satuba. Zawadi Mauya, Faisal, David Bryson weka tena kwenye njia kwa Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Fei anaitupa ndani huku, gonga kichwa leni, bado unazagazaga, unaondoshwa, gonga Saido. Saido anaitumbukiza ndani kule, kwenda nje, alitaka kufunga mwenyewe ile. Aban Juma Shaban anaitumbukiza ndani kule kwa Mayele, itumbukizwa nzuri sana ile na Juma Shaban, mpira ukipaa juu ya lango. David Bryson anawekwa chini, Saido anasema ni mara moja tu, anamwambia hiyo hiyo moja, chukua na hii moja. Saido alishaondoka ile. Cheza na Faridi, anaiweka tena watu maridadi, ingia na ile Juma Shaban kwenye box, aingiza chini chini kule, Faisal shindwa kucontrol mpira ule. Katikati Faisal Salum, Fisto Kalala Mayele, Mayele mpira unakwenda nje wa mipira iliyokufa. Saido tumbukiza ndani huku, ndosha Maganga bado Aucho gonga bwa mpira ule unarejea uwanjani. Piga tena na babatiza. Amenyanyua daruga lile. Kwa moja goli la kikatili sana. Shuti kubwa hilo la nini? Sharusiwa na Rafael Kambi. Saido kwenda nje. David Bryson kasogea mbele, anaitumbukiza huyu kwa lango la timu ya Biashara. Gonga kichwa kile kwenda nje. Mara alijitangulizia ndefu ile. Kwanza shughuli akiipata Mayele kwenye mguu wake wa kulia. David Bryson akielekezwa pengine namna ya kukaba kutokana na kosa la mwanzo. Senzo akionekana hapo. Mayele pambana pambana kulinda mpira wake. Mayele anaweka ndani kumtafuta Faisal. Feitoto anapiga mpira ule nje, la haula. Hey! Maeneo ambayo sasa anaitwa maeneo yake. Pigo mpira nje kabisa. Biashara akilalamika kwamba alishacheza foul Mayele. Ameonyesha kabisa anapopiga chengele. Begi akataa akasema da, imepita hata hii ambayo umeionyesha kabisa. Mpapi. Wakiondoka sasa vijana Biashara United Mara. Ikiwa tena Mpapi Nasib. Anaingiza ndani kule. Anaikatia denge ile Dickson Job. 0 kwa Yanga, 1 kwa Biashara. Juma Shaban. Juma Shaban tumbukiza ndani kumtafuta Mayele kule. Cross ya pili anapiga Juma Shaban. Wanaendelea kufanya subra. Pambana pambana, Juma Shaban mwenyewe sasa anajitangulizia. Anasukumwa ile. Alimwacha ile Mpapi Nasib. Kaanza kupapatuana papatuana. Shoulder to shoulder anaoisema Odongo Matthew. Bai mwenyewe Aucho. Faisal. Cheza na Dr. Aucho. Faisal anaamua kupunguza watu, anaweka chini. Itumbukiza pasi ile. Faisal akata anakwenda. Ilikuwa ni leti tako ile. Alichelewa akacheza mguu wa mtu. Atapiga moja kwa moja ama kaunyanyua Saido. Goal kick. Aucho. Saido. Anajiona kama yuko mwenyewe hivi. Zawadi Mauya. Kaamua kutupa mbali huku kwa Juma Shaban. Naye anakomba moja, anaitumbukiza ndani kule. Gonga katika goal! What a goal! Goli gani linafungwa hapo uwanja wa Benjamin Mkapa? What a tic-tac! Bicycle kick tic-tac inapigwa hapa na Fiston Kalala Mayele. Ulitegemea jambo kama hili alifanye Mayele? Ulitegemea goli kama hili lifungwe ndani ya NBC Premier League? Ulitegemea mapema mapema tu hii mwanzoni mwa ligi uone magoli matamu matamu kiasi hiki? Juma Shaban Sodea Bemba aliitumbukiza mjini kule. Gonga tiktaka moja nzuri kweli kweli, kama anataka kupiga shofani hivi. James Atuba angefanya nini? Na yeye ana wazazi na familia, akaona isiwe tabu. Kwanza goli lenyewe la kusawazisha, ya nini ajirushe? 1-1. Ramadhani Chombo. Chombo anaitumbukiza ndefu kwa lango la timu ya Yanga. Nyaka goalkeeper Djigui Diarra. Mayele kaamua kuongeza kasi mwenyewe, amewekewa tena Mayele, anaingia ndani ya boksi. Mayele bado amepoteza, ameuwahi tena mwenyewe. Ah, Mauya siku hizi anacheza kizungu. Aucho. Ah, Yanga nyie, Yanga nyie. Bwana.
Ile hadisi njoo uongo njoo utamu kolea. Hapa ni utamu tu unashuhudia wa Yanga. Zinapigwa moja moja nini? Mwamuzi anasema hapana. Zilipigwa shikamoo marhaba za kutosha tu. Ile kajigongesha mwenyewe. Mwamuzi uko sawa. Kaa uzuri sasa na wenyewe wameanza. Chombo Redondo fundi wa mpira. Ramadhan Chombo. Mtu kapita ile naam, kamuona amemkia nzuri sana ile, lakini ana wide goalkeeper. Djigui Diarra ana jicho kali sana Ramadhan Chombo Redondo. Kijana Dennis Nkane kwa zake jukwani anashuhudia kabumbu. Haya. Ramadhan Chombo anaitumbukiza ndani kule, ndosha Yaniki. Naam. Dakika 45 zikimalizika. Mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga goli moja, Biashara United goli moja. Abubakar Salum Shua Boy akifuatilia kabumbu kutoka jukwani kule akiwa na mwanasheria wa Yanga, mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro, filimbi yake ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 ili kutimia dakika 90 za kucheza. Uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Biashara United. Tumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Yanga. Aucho Saido anajitengenezea piga ile, ndio Saido cheza, golikipa anaunyaka ule James Tuba. Jezidu Kapele Moloko ameingia. Fredi Musa akielekea kwenye bench. Kwa ndani huku chezewa mtu ile. Kaipata mwenye Ambrose Awio, mtu hatari yule. Tumbukiza ndani kule, cheza anapangua golikipa kona. Hata pale Green. Pasi ya tatu hii anapewa na yule yule Ambrose Awio. Ya kwanza alifunga, ya pili akakosa goli. Huyu Ambrose Awio huyu. Haya, Yanga ameanza haraka haraka, Mayele. Moloko yuko ndani kule. Mayele, Mayele anaiweka nyuma ile. Nivanzonkiza. Tumbukiza ndani kule. Gonga kichwa kile, gonga mambo na toka nje. Alijitwisha ile. Mpira ukigonga mwamba wa Biashara United. Hii mara ya pili. Drop ball wakipewa Yanga. Saido cheza goalkeeper. Alicheza vizuri ile afu akaiacha kwanza itulie ipoe. Kipa vipi? Bila shaka alikuwa anaitafuta. Kadi ya njano kiutaratibu ni onyo la mwisho. Juma Shaban. Ameuwahi bwana. Oho, Jezi Kapele Moloko anaingia nao. Mwamuzi anasema mpira uende Yanga. Mangalo aliingia ndani ile na hakukuwa na faulu yoyote. Rafael Kambi haikuonekana kiwango hicho cha faul. Na kwenye bench watapiga counter, ameiomba mbele Opare ile imemkuta kadi ya njano, itangulizwa ndani kule na hakugusa mpira. Bangala anapiga nani? Chombo Redondo, bado Mangalo anapoteza mpira ule, mchezo wa foul. Heritier Beneza Makambo anaingia, Yannick Bangala. David Bryson ndo amekwenda kwenye bench. Aucho imetemwa ile. Faisal kaituliza maridadi ile, aweka kwenye njia sasa kwa Mayele, anatumbukiza ndani kule. Oh! Anaikosa ile Makambo.
Faisal aliweka nzuri sana ile kwa Mayele, naye akamwekea Makambo. Goal kick. Biashara sana wenyewe wanazigonga sambusa zile, ikitangulizwa mbele kumtafuta mtu mbadi Ambrose Awio. Awio ingiza ndani kule, nafasi kwa Biashara, bado nini, najiandaa muda mrefu, kaa uzuri anakamata goalkeeper. Namna gani Atupele Green, pasi ya nne anapewa na mtu ule Ambrose Awio, ameitumia moja tu, hizi tatu nyingine onekana kutetemeka tetemeka. Imetangulizwa ndefu ile kwa Jezidu Kapele Moloko, amechomoka, anasukumwa, penalty. Mpapi Nasibu kadi ya njano, aliondoka Moloko pamoja na aliondoka na bega lile Mangalo, mwenzake Mpapi tayari ameshapata kadi ya njano ikiendana kwake pia. Saido utu uzima dawa, uzoefu na mata kwenye mambo kama haya. Hakuwekwa na kuteuliwa kupiga free kick tu hivi hivi. Alikanyaga kwa mara ya kwanza Tanzania miaka ya nyuma kwenye michuano ya Rolling Stone, akipambana na kina Ramadhani Chombo Redondo kule Arusha. Sasa wanakutana naye kwenye NBC Premier League huku wanaendelea kupambana tena. Penalty yake ile ikimpoteza mambo ya goalkeeper. Karuka Buguruni, mpira umeenda mitaa ya Ubungo, umepita juu ya flyover kule. Atupele Green akaenda kwenye bench. Biashara akiwa na wenyewe amenyanyuka sasa, akiongeza kasi. Moja nafasi ambazo alizikosa Atupele Green. Amepewa mipira minne kutoka kwa mtu mmoja, Ambrose Awio ametumia mmoja. Sawa sawa pia na Mayele funga moja. Huku majukwani hali ndio kama inavyoonekana. Boniface amemwachia Ramadhani Chombo, anaingiza ndani kule, naondosha Yanga. Faisal ana furumu Ramadhani Chombo Redondo tumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga, bado unazagazaga. Kaumenya Zawadi Mauya. Christian Ziga anajitengenezea kauzuri, anautoa nje, nafasi yake akiingia Bakari Nondo Mwamnyeto. Dakika mbili tatu zilizosalia, gundua kwamba hawana beki wa kushoto kutokana na sababu ambayo alifanya Nabi. Makambo Aucho pambana pambana tena, bado Makambo. Makambo imewekwa tena ndani kule. Hey! Nini? Mwamuzi anasemaje? Kwamba kipa amechezewa foul. Hiyo foul yenyewe kuonekana ngumu, na alimgusa mkono, ila tayari goalkeeper ule alikuwa kwenye eneo zuri zaidi ya kudaka. Futa Collins Opare, inatumbukizwa ndani kule, kwenda nje. Kona ya nne kama ambavyo Yanga pia wameshapiga nne, wameanza fupi. Na alama tatu, Yanga wakiendelea kubaki kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League. Penalty ya Saido Ntibazonkiza, kabumbu likiwa limemalizika hapa. Yanga magoli mawili, Biashara United goli moja. Pasco Kabombe, mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na wakati mzuri wa kutazama Azam TV.